Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Kazi na Ajira nchini Tanzania, Mheshimiwa Gaudensia Kabaka amefanikiwa kumaliza mgomo wa madereva nchini ulioanza leo baada ya kutangaza kufuta agizo lililokuwa likiwataka madereva wa mabasi na malori kwenda kusoma tena katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Akiongea baada ya kikao kilichofanyika katika kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Kabaka amesema mbali na kufuta agizo hilo, pia Aprili 18 ataitisha mkutano utakaokutanisha wizara yake, Wizara ya Uchukuzi pamoja na viongozi wa madereva hao.
Naomba muwe na amani kabisa, hilo tunalifuta, na majibu mtayapata kwa maandishi, hilo tunalifuta, mniamini. Niwashukuru kwa kuwepo hapa. Naomba niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Naomba niwashukuru kwa upendo wa kazi yenu, kwa kupenda kujenga nchi hii, kwa uvumilivu mkubwa kwa muda mrefu. Na mimi naahidi, ninawaahidi, andikeni tarehe hii, nawaahidi yote niliyozungumza yatatimizwa.
Awali polisi jijini Dar es Salaam walilazimika kutumia mabomu ya machozi katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo kutuliza vurugu zilizofanywa na kundi la watu wakiwemo madereva, abiria pamoja na wananchi kufuatia mgomo wa madereva. Mgomo huo ambao mbali na kuwaathiri wasafiri wanaokwenda mikoani na nje ya nchi, pia uliwaathiri watumiaji wa usafiri wa daladala katika baadhi ya mikoa wakiwemo wakazi wa jijini Dar es Salaam.
Umeniathiri kwanza, nimepoteza muda. Pili, mtoto kama hivi nahangaika naye na pesa za kutumia zimeshaisha hapa nilipo. Kwa hiyo hapa nilipo kwanza na mabomu yenyewe imeshaniathiri, kichwa kinauma.
Mgomo huu umeniathiri kwa sababu kwanza nimefika hapa Ubungo saa 11, ilitakiwa niwahi niondoke saa 12 kwa sababu naenda kwenye msiba, na msiba huo unazika saa 9. Kwa hiyo ilitakiwa niende niondoke hapo mapema ili niwahi kufika kule. Yaani naomba serikali iweze kuongea na hao madereva ili na sisi wananchi, kwa sababu sisi wananchi wa hali ya chini ndio tunaumia.
Mimi nilikuwa nasafiri kwa ajili ya matatizo nyumbani. Nilipofika Ubungo nimekata tiketi, nimeshalipa hela, magari yamekataa kusafiri. Sasa mimi nimefuata maaskari hawa wakubwa wenye vyeo vikubwa. Nikawaambia nyie, kwa sababu ni serikali na huu mgomo ulioko hapa ni mgomo ambao hauna vita, ni mgomo baridi, na maswala haya yanaweza mkakaa mkazungumza na hao madereva. Kwani msitue hao watu ndani, alafu mkaruhusu umati wa watu ukaondoka Ubungo wakaenda na mambo yao, alafu nyie mkaja mkakaa mkaongea haya maswala baadaye? Wao kitu walichonijibu waliniambia, rudi kwenye gari ambalo umekata, tutafanya haya mazungumzo alafu mtaondoka.
Hii hali naona inatupa shida sana, kwa sababu tunapoteza hela nyingi mno kupanda kama hivi pikipiki, tunakuwa tunapoteza hela nyingi. Kwa hiyo tunaomba serikali waturekebishie ili tuweze kuendelea kupanda daladala.
Hii hali inatisha kwa sababu tumeshindwa hata kuenda makazini, na sisi kama madereva, si ni madereva, isipokuwa sasa hii hali wameibuka ghafla tu kutafuta masuala ya leseni yale, usijui ukiwa na nani, ndio kilichosababisha mambo yamegeuka kama hivi.
Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania, Kamishna Suleiman Kova amewaahidi madereva wa magari makubwa na madogo kwamba atahakikisha anashughulikia kero za madereva ambao wamekuwa wakikumbana nazo barabarani. Kamanda Kova ametoa ahadi hiyo leo wakati alipokuwa akizungumza na madereva wa mabasi ya abiria katika kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo, huku akisema adhabu ndogo ndogo wanazopewa na askari barabarani zimeondolewa.
Swala la tochi kuanzia sasa hakuna. Checkpoint zitakuwepo kwa majambazi, sio madereva.
Tumeelewa? Checkpoint kwa nani? Sio nani? Na wewe fuata sheria.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.